Na nini na hii Gen Z Goliath, unaonaje hizi mapicha anapiga?
Ah, Gen Z Goliath, mi naona Wavinya achoree. Naona Wavinya ndiye angechorea.
I think walikuwa na model hizi nguo.
Oh, walikuwa na model?
Nilikuwa na model hizi nguo.
Oh, akawa walikuwa na model ni sawa.
So I think
I don't think caption yao.
Eh.
hii caption utapata ni au ma media, ma social media, whatever. Kuzaa ma Goliath wawili, one thing about them, au nikaliaga humble sana.
Managers, eh?
Usha notice? Ni raya tu zimetulia tu. Ni raya zimetulia. Although nini kuna joke fulani 'cause nataka to move kwa nani? To move kwa Obinna na Goliath wa Bungoma. Kuna joke fulani Obinna alimake ni find ikiwa funny sana. Ati kunauliza nani ati kaa uonana. Ati nyuonana na nani? Nyuonana na Bradley. Kuulizile Goliath wa Bungoma. Ati nyuonana mkiwa huko juu. Kasa hizi ukisimama unaweza muona. I found that joke to be funny. But sasa wacha tukam kwa hiyo story ya so kumekuwa na backlash against Obinna na vile alihandle interview ya nani, Goliath wa Bungoma. Na specifically ni ile part alikuwa anamwambia that yes, umekuja Nairobi, umetoka Ocha. Ocha ulikuwa na job, umekam Nairobi. So akam kukuona ukido something that would make sense, si ndio?
Na pia longevity.
Yes, but akamuuliza sasa wewe like talent yako ni gani? So after aseme hivi, Raya zikasema that Obinna alimdisrespect, alikuwa heartless, alimcheka juu iko chini. So nyinyi mnachukuaje? And you are allowed to disagree.
Ni nani? Ni umse wa we're talking about which
Huu sasa ni Goliath wa Bungoma.
Huyo ni Bungoma, Bungoma massive.
'Cause Bradley ni raya Nairobi. But yeah.
Bradley ni waunge.
Okay. Enyewe amekuja kufanya. But hapo of course if he has a motive, yeah, a business plan tuseme, cause ile kitu analeta tu ni inches, si ndio?
Bradley.
Ni height tu.
Yes.
Yeah, but we've seen that na height yako ishakuwa overtaken. Not only you're the same size, mnafanana, you are identical, si ndio?
Yes.
So what else can you do that nani hasn't shown us?
Bradley.
Bradley, si ndio? Is there any, kuna design ingine unakam kufanya? 'Cause ni kama unajua ni kama nyota ya nani inang'aa jo.
Ya Bradley.
Bradley.
Watu wamekwama na nani?
Na Bradley.
So yeye lazima akue ako ready to do something different. Otherwise anaweza kuwa, mimi najua a lot of nini content creators wenye tume interview hapa na wanaishi Ocha.
Yes.
Wengine wako even outside the country. Ni ile time.
Hata majuzi hiyo show sana za watch part 1 ishatokea na Mulamwah. Mulamwah alikuwa anasema vile yeye yuko hapa for some time, alafu anajenga keja yake Kitale. Keja ikiisha atakuwa akicreate content from Kitale akikuja Nairobi. So kuishi Ocha si mbaya, but pia kuna reality moja, Nairobi that's where it's happening.
Si mbaya.
Unajua? Nairobi that's where it's happening.
It will be happening.
So ila ilika huko Bungoma iko zile za, sasa Bradley ni mrefu akitembea CBD anaonekana. Mimi ni mrefu hapa Bungoma wananidharau.
Wananidharau, wananidharau bure.
Yeah. Yeah, ila ikakuja Nairobi. So Nairobi wasoka mkutafuta, but wewe so unafikiria Obinna alikuwa heartless ama?
Ah, Obinna alikuwa tu sawa. Obinna alikuwa tu sawa. Juu hii raya mimi nilicheki hiyo interview, nimecheki hata vile imekatakatwa kwa TikTok. Juu hatuwezi kuwa na kama ni urefu, basi tuko na talanta ya urefu tayari.
Yes.
Hiyo ni Bradley. Lakini hii raya ile time yenye Obinna, because hiyo interview pia ni ya kitambo kidogo. Ile time yenye Obinna alimwambia hiyo story, ile time alikuwa na force line. Ile time yenye Bradley alikuwa akienda mahali, hii raya the next day inatokea.
Yes.
Yaani alikuwa anafuata hii raya mpaka I think alikuwa ametry ku reach out kwa hiyo raya. Akaambia ati sisi ni manduku, ni vile hatujuani, wache tukule tu hii pesa ya Nairobi pamoja. Then Bradley nikaa akamwambia, nduku, wewe uko na kwenyu.
Nduku. Zima kinduku.
Zima kindukulu.
Zima
So hii raya kama wache basi nihangaike Nairobi. So hiyo interview nikikumbuka vizuri, huyo chali ana asanti, huyo mrefu, because alikuwa na claim Obinna hakumpatia ganji, alirudi tu kwa streets. Juu alikuwa na expect akimaliza interview Katamfungukia.
Oh, okay.
So wakaanza kusema ati sasa unajua nilitoka kwa Obinna nikakuja tu hapa tena kulala, hata nashindwa ni msaada gani, unajua? As in ni raya hata haijielewi. Ni raya nikiangalia. And then unajua Obinna kupatia interview, si unajua amekusaidia because unataka kujulikana. Unataka kujulikana kama Bradley. So anakusaidia kujulika. So hata kama atakwambia utafute kazi, it's okay.
So wacha tusikize hii part.
Nani?
'Cause maybe kuna watu wanashindwa tunabonga juu ya nini. Wacha tusikize hii part yao akitry kumuexplain ya vile Nairobi ni shamba la mawe jo you guy.
Because unaona kama kuna huu Goliath mwingine anatembea, I'm like, talent ni kuwa mrefu. Oh, yeah, wewe ni mrefu, and then now how can we monetize that? Kama ni ngumu kuitengeneza itengeneze pesa, inakuwa tricky kidogo. Unaona, kama inaweza tengenezwa itengeneze pesa, then ni rahisi. For example, kama unaweza kuwa unaenda kwa tuseme showground, watu wanaambiwa kujeni muone Goliath, then wanalipa kuona Goliath. You see, now there it makes money. You see, ama kwa hizi places that watu wanaendanga kunini watoto kwa mafamily fun day, hizo ma places kuna ma bouncing castle nini, then sasa kuna pia wewe uko hapo pia watoto wanakaa wanaona unacheza nao, it can be. Ama kama unafanya security, tuseme sasa huyu ni security, security Obinna anakuanga ni Goliath nini nini, then now it makes sense. Ama kama we ni mrefu and then you're talented in maybe juggling or something, ama you're a genius in a certain level. But kama we ni mrefu tu, so we're like, okay, we ni mrefu and then
Macheki. So hii ndio kitu raya zilijam. Mpaka kuna raya kumeandika Obinna are the gatekeepers of this society. Si misuse jina gatekeeping. Hii ni kuambia tu mtu real, unaambia mtu like ni tricky jo.
Nairobi si kuzuri.
Nairobi ni shamba la mawe.
Shamba la mawe hapa hivi.
Niulize.
Nairobi ni shamba la mawe. Like sisi wote tuna wish Goliath the best. Lakini hii place jo, hii place haitakagi kujua you are the best in something. Like the fact that Oscar Sudi ni MP na sisi tuko hapa nje tukiwa kwa njeve inakuonyesha vile hii country haicare.
Yeah.
So for people kusema that this is heartless, I know wasotakaga
No, it's the ugly truth. I wouldn't say ati ni heartless. Alimpatia yani plain and simple. Si ndio? Of course, hizo vitu zote by the way ametaja, they could actually work for him. If it's in a, unajua kama ni US angekuwa kwa these freak shows, eh? Eh. Kitambo zilikuwa exactly.
But does he also want to be part of a freak show?
Yeye maybe alichukua hizi jobs, anaambiwa ni job za kufurahisha watu, ni job za utoto.
Yes.
But you start from somewhere. Unaweza try hii then upate maybe umepata mpenyo ingine, but just try something. Nacheki. I would also ask nini the fact that they are both tall and identical is a condition. Eh?
Yes, inaitwa something, hiyo.
Yes, it's the same as dwarfism. Kuna vile unaweza angalia dwarf ako na macho nini, and I think maybe how they are built, nacheki vile wanakuwa refu hivi, are they active?
Yes.
Tuseme ni msee anaweza fanya vigorous activity, yeah?
Wanakaa walezi mbaya. Hata vile utembea.
Asi, but hizo raya, I think wanatembea tu hivyo, but zile raya si nini.
No, eh?
Zile raya si lazy. Hiyo ni ya gigantism inaitwa nini? Iko na jina yake. Hiyo gigantism. Acha nitafute jina yake. But
'Cause naongea hivyo 'cause ukiangalia maybe kuna raya tall za Sudan.
yes.
Check, kuna raya maybe na ukiangalia wako
Hawakai hiyo sura.
no, si hivyo, si sura, like even ability to that stamina na nini.
Yeah, akona nguvu kwa mwili.
So naweza sema, nasema hivyo medically, maybe kuna vitu zinawalimit kufanya, unacheki.
Yes.
So this type of job zenye Obinna alikuwa na bonga about, they could actually suit, yeah.
Aingie tu pale hivi Nairobi show.
Acromegaly inaitwa acromegaly, hiyo gigantism. Yes.
Sa nini, oh, kuna vitu wanaweza fanya amezi fanya, wameandika hivi.
Kichwa bila mwili bro, hiyo ni hustle poa mbaya. Kichwa bila mwili. Nairobi show. Msio show ya kichwa bila mwili, kichwa inaekelewa kwa sahani.
Alafu pia kitu moja nashindwa, nani design hizi viatu zao? Sijaonaga kiatu yao niko na ikikaa poa. Kwa sababu mwenyewe jiulize, miguu zetu just cause tuko na miguu size fulani, viatu zetu kaa vizuri. But check hizi viatu zao waga ni kama ama miguu zao ziko na shape.
Kinakaa kiballoon fulani, si ndio?
Miguu zao ndio ziko na shape tofauti.
Kama za Bradley, kama za Bradley ni miguu.
Zinakaa balloon fulani. Aha.
Kama za Bradley ni mlegi.
Because ukicheki ile akala yo uvaa, you guy, vidole hazijafuata nyayo, you guy.
Yes.
Kila kidole imeangalia area yake. Hii ndogo imecheki huko, hii big imecheki huko. Alafu ni big mbaya. So I think naweza tetea hizo raya because niliona Bata ndo alimtengenezea ile kiatu ya black. Walienda wakampima mguu.
Oh, walimpima.
Walimpima. Ni shape ya mguu.
Okay.
Huyu mwingine anakaa tu fit, anavaa njumu poa. Huyu wa Bungoma. Niliona akibaiwa njumu kwa shop. Unajua Bradley hawezi baiwa kwa shop. Mguu yake ni big.
Yeah, okay, but of course tuna wish the best of luck. I think kile wasee wanafaa kujua ni 'cause I think kitu moja inanikatia na Kenya sahizi ni ukisema opinion yoyote ile watu hawataki inachukuliwa unadharau mtu.
Yeah.
Kwa sababu msee hajadharau msee.
Yeah.
Acheki.
Ako tu sawa, alimwambia ukweli.
Ukiangalia you guy.
Unajua hii raya kuna time ilikuwa inachoma jo.
Yeah. The opposite side.
And then usahau hiyo time alikuwa anasema na dozi nje. Obinna akimshow hivyo. Nakushia hiyo clip iko.
Oh, okay.
Alikuwa hapa hivi Nairobi amekaa, maana ujanja ana nini. Akasema sijui kuna msee amempea job ya uochi, mara hajapewa job ya uochi. And then nikaona clip after ametoka kwa Obinna anasema bado nimerudi kwa streets. Sasa hiyo ni msaada gani? So mimi naona hiyo advice ya Obinna ilikuwa fiti. Rudi ocha. Acha story mob.
Yeah, but akameanza kumopenia. Yeah, so I think saizi
There are a lot of hata anaweza advertise vitu mob sana.
zimeanza ku open up. I think he's been in a few ads.
Yeah. Ni shida ya Kenya pia ni hizi ma nini whatever advertising, no, hizi kampuni they believe that lazima waende msee mmoja. Nacheki. So unaweza pata wanaulizanga maybe Bradley atamaliza. No, huyu Gen Z Goliath atamaliza na nini deal fulani wa jump on yake what time. Huwa amelalisha hiyo design. But huyu msee na hiyo height yake na nini, there are a lot of places unaweza mtumia. A lot of places.
Oh,
Yeah.
Yeah.
atafute tu wera. Nairobi atapata. Hii nje ya maduka, nje ya maduka anaweza waita
Hata energy drinks, Monster na siati nasema anything about it, yeah, about height yake ama nini. Like there are very many nini unaweza coin around his size.
Hiyo size ya kwa mbigi.
Yeah, ama deals ni kubwa.
Okay.
Ama pia
This is, yeah.
Yeah.
condom, you guy. Unajua condom wanaweza tuonyesha vile zina stretch. As in the hiyo bladder haiwezi. Unajua zoga zinapasuka pia pale kwa ngono.
Yeah.
So ekelea tu na lenga and then saa condom ivalishwe.
You
Yeah.
Tuambiwe how strong the condom is.
tulia cha. Pata nalinga ina acromegaly.
King size beds. Yeah. Yeah. King size beds.
Utapata haina acromegaly.
You guy, ile video alikuwa kwa swimo.
Yeah, king size beds.
You guy jo. Ali expose, ilikuwa imeshikana na boxer jo. Iko almost kwa magoti jo. Kuna video ile alikuwa na kamaua. Ile ana dance kwa swimo.
Oh.
Sina lenga ilikuwa na swing hapo kwa haba. Mamanzi ndio ali notice. Jini na comments za madem. Have you seen what I have seen? Because you know what have they seen? So ndo nikaona like, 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 like.
Oh.
Nikarudi hapo. Nikapata hii raha inaweza advertise condom, you guy.
Oh, okay. Kwa tulikuwa nasema tu hata hiyo tu yeye akisimama hapa na kitu kingine next ni deal kubwa vile tu ira inasema. Inaweza kuwa
Ama vitu kubwa kubwa, yeah.
Big deals.
kitu nini?
This, yeah.
Yeah.
Big things are going.
Big things are going, big things are going.
Things are going.
Yes.
But pia wasi wacheze chini you guy. Msi akiadvise wacheze chini. Unajua siku hizi you guy unatoaga mtu advice juu watu wanakutolea za ovyo.
Ya unaringa.
Raia zinaanza umefika mahali ulikuwa unaenda because nakumbuka hiyo time wasi walianza kusema ati Obinna kuwa hivyo, siku hizi anahoji watu na madharau.
Yeah.
Kulikuwa na story mob.
Yeah, hakuna kitu kaa hiyo. Ni ile tu design. I think ukishafika vile, I think kitu moja tulimention, ukifika level fulani the only direction is a going down.
You can only go down.
So hata kuna raya zilitu misunderstand tukibonga juu ya Mark G. Raya zilisema tulibonga ka feminists. Hatukuwa tunabonga hivyo. Tulikuwa tunasema ana risk so much, like iko na so much to lose saa hizi.
Ah, shit.
So jua raya zitakagi uambie. So raya zinatoka tuseme hata achapoteza pesa.
Inanuka.
Poteza pesa. So upoteze do juu ya dem moja ule hauna shughuli naye.
Yeah.
Hiyo ni upumbavu. But